Karibu kwenye The Checkpoint 101. Mwaka 2023 ulikuwa unatazamiwa kuwa mwaka ambao magari mengi ya umeme yatazinduliwa na kuwa tayari kwa matumizi. Wakati attention ikiwa iko kwenye magari hayo, bado itachukua muda kidogo mpaka atakapoweza kureplace haya tunayotumia sasa ambayo yanategemea mafuta. Sawa. Sasa hapa tunakuletea magari 10 mapya ya kifahari yanayotumia umeme ambayo yalikuwa yanatazamiwa kutoka mwaka huu. La kwanza ni Alfa Romeo Tonale. Gari hii ni SUV, yani Sport Utility Vehicle, kutoka katika orodha ya gari za Alfa Romeo nchini Marekani na hatimaye iko njiani baada ya kujadiliwa huko Geneva karibu miaka 4 iliyopita. Hii gari inakuja na turbo yake na ikiwa imetengenezwa na silinda 4, inatumia mafuta na ni gari ya umeme na battery capacity yake ni kilowatt 90 huku matumizi yake ukiwa unaendesha ni kilowatt 15.5 kwa saa. Hii itakuwa hybrid Alfa Romeo ya kwanza lakini pia ya mwisho. Mkurugenzi mtendaji wa kampuni hii kaskazini mwa Amerika aliambia Forbes kwamba kuanzia gari hii na nyingine watakazotoa zitakuwa ni za umeme kabisa, umeme tu. Modeli ya kwanza ya gari hii ilitoka mwaka 2016. Gari la pili ni Dodge Hornet. Gari hii ni SUV hybrid ya umeme kutoka Italia. Inakuja na turbo ikiwa na silinda 4 na horsepower 285. Kuna gari inaitwa Jeep Compass na Tonale ndio zimetumika sana design zake katika kuunda gari hii. Dodge Hornet inatarajiwa kuwa na uwezo wa kutembea maili 30 kwa kutumia nguvu ya umeme kutoka katika betri yake. Ya tatu ni BMW XM. BMW XM ni gari ambalo linakuja likiwa hybrid. Ni SUV ikiwa na horsepower 644 na baadaye toleo jingine litatoka likiwa na horsepower 735. Battery capacity yake ni kilowatt 27.5 na itakuwa na uwezo wa kutembea maili 30 ikiwa na uwezo wa kubadilisha gia kwa spidi ya mpaka maili 60 kwa saa chini ya sekunde 4 tu. Gari ya nne ni Fisker Ocean. Gari la kwanza SUV kutoka kampuni ya Fisker, na baada ya kuwepo kwa prototypes zake kwa muda mrefu, mwishoni mwa Novemba 2022 uzalishaji wake hatimaye ulianza huko nchini Austria. Hii ni brand isiyojulikana sana na gari zake nne za mwanzo zilitegemewa kuuzwa kwa bei ya promotion ya dola 37,000 kisha dola 68,000 kwa gari 5,000 za mwanzo baada ya hizo. Namba 5 ni Ford Super Duty. Hii inafanana sana na Ford 150. Ni gari ambayo imeongezwa teknolojia ikitazamiwa tangu 2020. Ina injini mpya ya lita 6.8 ya petroli V8 ikiendana na usanifu wa lita 7.3 wa injini ya Godzilla V8. Lakini pia ina mfumo wa kilowatt 2 za umeme na itakuwa Ford ya kwanza kuunganishwa kwa 5G kwa vifaa na huduma zake zote za kwenye gari. Kuna model 18 zinazopatikana kuanzia dola 43,000 hadi dola 103,000. Gari la sita ni Ioniq 6 Premier. Hii ni gari kali yenye umaridadi wake ikifanana na Porsche. Gari kali ikifanana na Porsche Ioniq 6 Sedan kutoka kampuni ya Hyundai ya Korea. Inakuja na battery capacity ya speed ya kilowatt 77.4 kwa saa na uwezo wa kutembea maili 380. Shape yake ya gari hii imekusudiwa kuifanya iende kasi bila kusumbuliwa na nguvu ya upepo. Namba 7 ni Mercedes-Benz EQS SUV. Ukiachana na Mercedes-Benz Kompressor, G Series na nyingine nyingi tunazozifahamu, kuna hii Mercedes EQ Series za kisasa ambazo zinakuja vizuri. Gari ya kifahari kutoka Ujerumani na SUV yake ilitegemewa kuuzwa kwa pauni 6,000. Sasa ukiachana na vikolombozo vingine, hii gari inakuja na hyperscreen ya inchi 56 na unaambiwa ndiyo screen kubwa zaidi ya kutouch inayopatikana katika gari yoyote. Wazee wenzangu hapa wengine hata TV ya inchi 21 nyumbani imetushinda, lakini ndani ya gari hii iko ya inchi 56 touch screen. Mzee ni balaa. Gari la nane ni Mercedes-Benz EQE. Hii ni gari ya umeme E-Class. EQE ni sedan iliyoratibiwa zaidi na nguvu ya betri. Inakuja na horsepower 288 na ilitazamiwa kuuzwa kwa kuanzia dola 75,000. Namba 9 ni Polestar 3. SUV ya kifahari zaidi ikiwa ni mwendelezo wa Polestar 2. Polestar inaleta SUV yake ya kwanza kwenye orodha ya gari za umeme. Gari la tatu kutoka chapa ya Volvo Spin-off ikitazamiwa kuuzwa kwa zaidi ya dola 84,000. Model mpya ya gari hizi itajumuisha mfumo wa uendeshaji wa Android Automotive OS na Google ikiwa na touch screen ya inchi 14.5. Mwisho ni Toyota Crown ya mwaka 2023. Achana na hizi ambazo zinatamba sasa hivi.
Hii ikichukua nafasi ya Toyota Avalon Sedan. Crown inakuja na hii modo mpya kabisa kwa wale wapenda gari za Toyota. Ina mfumo wa umeme na mafuta na inatazamiwa kuuzwa kuanzia dola 40,000 za Kimarekani. E bana, ni hayo kwa sasa. Kwa info kama hizi na nyingine nyingi tulizokuandalia, tafadhali subscribe na wachie comment yako. Asante, bye bye.